Acha nikwambie, mwizi wa ng'ombe anachomwa, mwizi wa kuku anachomwa, mwizi wa watoto hafanyi chochote. Alete mtoto, hakuna. Wanataka mambo very light. Mtoto amelala nje siku 4, hajui kwenye mtoto wake ako. Hatuwezi mchapa, hatuwezi kuku.
Itakuwa ni hadi lini watoto wa hii Kenya wataendelea kupotea? Ni hadi kwa nini msiwapange akae na Itakuwa ni hadi lini watoto wa hii Kenya wataendelea kupotea?
Mtu anaandamana, mtu anaandamana anapigwa risasi. Mtu hapa akiiba mtoto asichunwe, asiguswe. Walete mtoto, walete mtoto.
Ni hadi kwa nini msiwapange akae na
Mtu anaandamana, mtu anaandamana anapigwa risasi. Mtu hapa akiiba mtoto asichunwe, asiguswe. Walete mtoto, walete mtoto.
Itakuwa ni
Tunakuja huku mpaka justice ifanyike. Tunakuja huku mpaka justice ifanyike. Tunataka mtoto wetu. Wako huku ndani wamejificha huku ndani, hakuna kitu inaendelea. Watuletee mtoto. Tumekaa huku siku 4 na mtoto hapatikani. Ficha huku ndani. Watuletee mwizi, tumemshika na amekubali ni yeye na hakuna kesi inaendelea. Watuletee, hakuna kesi inaendelea. Sisi kama jamii hatukubali.
Tunataka mtoto. Tutakaa hapa na hatutaenda nyumbani. Tunakaa mtoto Mary Njeri, mtoto Mary Njeri Ng'ang'a, hatuendi nyumbani, tutakuwa tunakesha na kesho tunakuja wanyama mzima. Kesho maandamano, wanyama mzima.
Tutakuja huku kila siku.
Sirasi mwenyewe ameshindwa na kazi, angepeana hii kesi huko Central. Saa hii tungekuwa na mtoto. Haiwezekani. Kama wameshindwa na kazi, waipeane kwenye inafaa.
Kama wameshindwa na kazi, watupatie suspect.
Wamama hakuna kazi tunafanya, kazi yetu ni kuamkanga na kuraukia police station yenye hatupati usaidizi. Watu wanashikwa, wanaletwa na wanaachiliwa, na mwenye mshukiwa ako hapa ndani, tuko na kila evidence.
Leo wanaiba wetu, hatujui kesho wataiba wakina nani. Watupe mtoto. Ako huku ndani.
Na kama
Majina yangu naitwa Mary Njeri na bwana yangu anaitwa Mwishigi. Na huyu mtoto ni wa kijana yangu mwenye nimetaja baba yangu second born. Kwa hivyo huyu Mary Njeri Ng'ang'a ni wa huyu kijana wangu mwenye naita Ng'ang'a, na ndiye alizaa Mary Njeri Ng'ang'a, na Mary Njeri Ng'ang'a ndiye alipotea. Na huyu mtoto wakati nilipigiwa simu kama on Thursday ilikuwa inaelekea saa 1 hapo 6:30 hapo. Nikapigiwa simu nikaambiwa inasemekana Njeri amepotea mam, na mama yake alikuwa analia. Nikamuuliza amepotea aje? Akaniambia simuoni. Ni mimi nilifunga kwa nyumba nikaitafuta mtu wa nduthi. Nikamwambia nikibishe mahali Kwale, akanikibisha. Kufika hapo akaniambia mami, sioni mtoto. Nikamuuliza umemtafuta kwa majirani? Nilianza duru. Nikapiga duru, nikapiga duru, nikapiga duru, watu wakaja sana. Wakauliza ni nani? Nilikuwa napiga nikisema nisaidieni, mtoto amepotea. Nisaidieni, mtoto amepotea. Kusema ukweli narudishia watu wa Mzee Wanyama nini asanti. Juu watu walikuja hadi na mapiki. Vijana wetu wote walikuja kabisa kabisa. Na walikuwa na mafirimbi na tukatafuta mtoto. Wakati tulitafuta mtoto, kuna vijana marafiki zetu wako na duka hapo, wakasema huyu mzee alikuwa analima hapo. Kuna mzee alikuwa analima hapo. By 6:30 huyu mzee bado alikuwa analima. Na ni kujifanya. Naye huyu mtoto haka Njeri walikuwa kwa nyumba na baba yao. Njeri akaambia baba yake, baba, wacha nitoke hapa nje nikacheze. Baba yake akamuuliza ni usiku? Bado ni mapema. Akamwambia haenda basi na urudi. Kukakaa mtoto hakupatikana. So huyu jamaa mzee mwenye anaitwa Evans ni Mubaruya, alikuwa amepewa kibarua kwa kashamba kengine, anashindaga hapo akilima. So haka kashamba analimaga, anakuwaga na target yenye haikuwa inajulikana. Tukauliza aje, mtu 6:30 inaelekea saa 1 ni shamba gani hii alikuwa analima shwari? Kumbe kwenda kwa huyu jamaa ikasema, bibi yake akasema bwana yake hajatoka kwa shamba, hata hajaleta jembe. Akaanza kusema labda bwana yake ako kwa kwaya. Tukapiga simu, mwalimu wa kwaya akasema huyu mtu hajakuja kwaya. Tukauliza huyu mtu amekaa kwa muda mgani hii area? Hajakaa sana. Aha, tukatoka hapo. Tukaelekea kwenda kuripoti kwa Mzee Wanyama police station. Tukaambia sasa turudi kikao kimoja, tuongee, tupangane. Tukaongea, mzee mmoja akatupanga. Ni kuingia kwa manyumba, kwa manyumba, kwa manyumba, uko karibu, mtoto hapatikani. Tukarudi sasa kwa ule mama. Huyu mama tukamuuliza, mzee amekuja? Hapana. Hapatikani. Tukashika mama. Mimi kwanza niligongwa gumi nikizuia huyu mama asiuawe. Juu mob ilikuwa na inakasirika na inasema itaua huyu mama kwa sababu mzee wake ni gaidi. Tukaenda Mzee Wanyama, tukapeleka kwa polisi. Polisi wakatuambia sasa mnataka aje? Bahati mzuri huyu mama alirescue na mapolisi wa huku Mwariki. Wakamkujia na mapiki, wakasema wakuje wamfungie. Wakakuja wakamfungia. Tukiwa tumekaa, kuna kijana wa pikipiki hapo alituambia, nilibeba kuna mama alikuwa anaitwa Mama Njoroge, na walikuwa wameonekana na huyu mzee, na huyu Mama Njoroge alikuwa amebeba mtoto. Na akasema ati walipe 50 bob wapelekwe mahali panaitwa Jodis. Huyu jamaa wa piki akawaambia mimi siwezi wapeleka Jodis na hiyo 50. Lakini huyu mama amebeba mtoto na shuka, na huyu mwizi Ivan alikuwa hapo. Mtu wa piki akakataa. Sasa wakati mambo ilichipuka, ndio huyu jamaa alikuja akapea mama wa mzee wa kijiji hii maneno. Na huyu mzee wa kijiji naye akatafuta namba ya huyo Mama Njoroge. Kupigia Mama Njoroge aliongea vibaya kwa hiyo dakika. Naye mama wa kijiji akapea chief namba. Huyu Mama Njoroge akapigiwa na chief. Akasema, oh, sijui hata ninaweza kuja kwako tuongee juu nasikia asubuhi watu watakuja kunimobilize wanichomee nyumba. Chief akamwambia ebu goja kidogo. Chief alitupigia simu saa 8 ya usiku akatuambia ebu kujeni na mkuje na hiyo familia yote. Mzee wa kijiji akatusanya, tukateremuka huko tukaingia kwa nyumba.
Bwana Chief akatuambia sasa nataka mjifishe, msikie huyo mama Njoroge akikuja story yenye atasema. Tukajifisha kwa bedroom. Huyu mama wakati aliingia wakiwa na bwana yake, na mjue inaelekea saa 8. Ni nini hii alikuja anataka waongee na chief saa 8 ya usiku ikielekea saa 9. Na simu alikuwa anaongea na wasiwasi. Yo nikuje, alikuwa anatetemeka. Haya, chief akatuambia muingie msime masimu, huyu mama aingie. Mama akaingia na bwana yake. Stori zenye zote aliongea tulirekod. Tuliacha simu hapo ikirekod. Ati huyu mzee wakati alienda kwake masaa ya mchana, alimwambia ati nikikidnap mtoto nipate 200,000 si tunaweza omoka. Maongeo yake tuko nayo kwa masimu.
Okay.
Tunaweza omoka. Ati huyu mama akajifanya, akamuuliza kwani uko na nia ya kukidnap mtoto? Ati huyu mzee akamwambia sasa wewe nikuulize, huyu Njoroge wako akikidnapiwa unaweza fanya aje? Ati huyu mama akamwambia ati huyu mambo ya kukidnap sitaki uniulize, we uko na pepo. Unasikia vile alikuwa anajisemesha? Akaongea na nikujisemesha. Akasema, akaniambia twende kwa hako kashamba kenye alikuwa analima hapo karibu na hiyo boma ya kina Njeri, anishunie mboga. Na mjue hiyo ni saa 8 ya usiku. Huyu mama bado amebeba tu mboga na kabagi. Nikuulize, tangia saa hiyo ulipewa mboga, unakuja na mboga usiku. Kwa hivyo hakukuwa kwa hiyo nyumba. Alikuwa amejificha na skati yenye alikuwa nayo tumeitoa kwake ikiwa na mishege. Na alikuwa anasema ati hana nini? Hana nguo ya red. Alikuwa anajifinya. Na wakati tulishokora hiyo bagi yake ilikuwa na bucket, sijui ni dawa ya kulevya, sijui ni gani, ni madawa na tumaboga. Na wakati tulimnyang'anya hiyo bagi alilia, akalia, akasema tunataka kumuua. Tukatoka hapo tukamwambia hebu tueleze vile umesema, tumekusikia. Akasema oh, sasa akaanza kukataa na kukataa. Mambo yote tuko nayo. Sasa hiyo usiku tukachukua magari tukakuja kwa polisi. Kuna mahali tuliingia Jodis, ati sijui kuna mahali alienda kuombewa. Ati kuna mama anaombeanaga na hapo. Huyo mama tukamuuliza, uliombea huyu? Akasema huyu tuliachana 6. 6 akiteremuka kwake. Tukamwambia, oh, hiyo masaa ya 6 ndio ulikuwa na pale, kufika na pale ukaiba mtoto. Oh, sijui nini, sijui nini. Tukamleta huku. Friday tukaambiwa tungojee OCS asubuhi. Tukashinda hapa tukangethia. Sijui simu inatafutwa, simu inatafutwa. Huyu jamaa alipatikana Rongai, alitulesiwa. Na mambo yote iko Rongai. Aliruka kwa fence ati akapotea. Aliruka aje?
Kwani wako na bunduki?
Aliruka aje shuare?
Tena kwenda
Kwa bagi ya huyu huyu mwizi iko na baadhi certificate za uongo za tutoto. Iko huko Rongai. Za tutoto na masimu manamba mingi hivi. Ziko. Huyu mtu ni gaidi na huyu mtu anafanya kazi ya kuiba watoto.
Kajiado Rongai.
Ongata Rongai ya Nairobi. Ati huko wakati alituresiwa hapa ikasemekana huyu gaidi anaonekana Rongai Nairobi. Na CID wa huko wamefanya kazi na Mungu awabariki sana. Juu walienda wakashika huyo mtu. Bahati mbaya kwenye walimshika aliruka kwa fence. Sisi hatujui aliruka aje. Lakini vitu zake zote aliacha kwa hiyo nyumba. Masaidi walichukua vitu zote wako nazo. Akona tu vitabu twa uongo twa tutoto. Twingine ni twa sobiri, nasikia sobiri na huku. Mavita ngarua. Tu vitabu tuko huko. Huyu ni mtu amekolea wizi. Na nyumba yenye anaishi anaendaga anaweka kama mattress anakaa. Anajifanya yeye ni wa mafibarua kulimalima, ati anataka manyumba zenye anaweza chunga mang'ombe. Kumbe anajua vile anafanya. Akiiba mtoto hii nini Nakuru, anaelekea pande zingine. Sasa alitoroka. Simu zake, vitu zake zote siko kule Rongai police station. Haya, huyo mtu alipotea. Huyu mama naye tuko na ushuhuda ya kweli. Huyu jamaa alikuwa anamwambia kuhusu kukidnap mtoto na wapewe 200,000, na kitabu ilitolewa kwa huyu mzee iko na hiyo pesa, ameandika mahesabu 2,000 ameandika hapo, ameandika, kuna mahesabu amefanya hapo. Sasa tunashindwa aje? Juu watu wanaokotwa, sijui ati aliongea na nani, analetwa ndani anafungiwa. Kuna wenye walitolewa Naivasha, nasikia walireleasiwa hao, na walikuwa wanaongea na huyu mzee masaa mingi na simu nyingi, walireleasiwa. Sasa huyu mama bado ako ndani, anasema kusema ukweli mimi sijui, ile maongeo tulimrekod amegeuza. Tumejaribu kumpembeleza tukamwambia sisi hatutaki mambo na polisi, wewe tuelezee vizuri kwa umungu, utupee mtoto ama utuambie alipelekwa wapi. Huyu mama ni gaidi, hataki kusema. Ile mambo yote aliongea yenye iko kwa simu ameruka, lakini simu iko. Tumeforwardia hizo manini zinasikika. Tutasaidika aje? Tutasaidika aje?
Ndio maana tuko hapa.
Tukizunguka tunasaidika aje jameni?
Hii ni siku ya tano tukiwa hapa, tunakaa hapa tunasema
Hii ni siku ya tano. Mara unaambiwa network imepotea, mara unaambiwa watu wamesima masimu. Tunauliza na simu wakisima kunaenda aje?
na conversation yote inaonekana, Tunangoja aje?
Ate sasa ni kukaa tu tugoje. Yaani watoto tunangoja aje jameni? Kutoka msee wa nyama tulizunguka usiku mzima. Mumepata mwizi ako huku ndani, ati siku hizi watu hawachapagwi. Watasema aje?
Anafaa kufinywa aseme mtoto wako wapi.
Ati sheria ilisema watu wasifinywe, sheria imesema ati watu wasichapwe.
Hapana, hakuna
Sasa apembelezwe.
atolewe nje aseme
Na kama wameshindwa na Anapembelezwe nini?
anapembelezwa kwa nini?
Hawa wawili wameshikwa. Huyu ni mwenye sasa anajiita ni bibi ya Evans. Na nilimuuliza akajifanya ati wamekaa sijui hawajakaa sana. Kwa hivyo kwa kina Evans hajui, lakini anasema ni Kitale, ni Mbaruya Mbaragoli. Na hajui storia ya nini. Na alikuwa amesema hata simu yake hana. Na simu moja ya huyu bwana yake imerejistiwa na jina ya huyu mzee wake. Sasa vile huyu bibi, na niligongwa kabisa nikisuia huyu mama asiuawe.
Pole mami.
Na mimi naambia Mungu, aki huyu mtoto wangu mimi asipotee. Kuna Mungu biguni. Inaweza shindikana kwa polisi, inaweza shindikana kila mahali, lakini kwa Mungu haiwezi shindikishana. Haiwezi. Nimejaribu kuuliza ama nitoe pesa ngapi mtoto wangu apatikane, mtoto wa kijana yangu. Na ni mimi nimetajwa. Juzi niliruhusi ule mwingine mwenye ametajwa mimi. Ni nini shida aki? Niko na shida gani mimi? Mimi nashangaa. Sasa kukuja huku hatunaambiwa ati ukishika gaidi haitahili kuchapwa. Aje? Aje?
Hapana, lazima atoe mtoto.
Ati siku hizi watu hata hawafinyagwi. Sasa huyu mama tutajua aje?
Si vita, lakini anafaa kuguzwa atoe mtoto.
Sasa wakikuja huku wenye waliongea na yeye rekodi ikitolewa, wanakuja wanaandika tu statement. Wenye walikuwa wanatoka Jabini sijui wapi wameenda.
Atolewe nje kwanza tumuone. Hebu kwanza mumtoe hapo nje.
Tutasaidika aje? Huyu mtu ameishi akiiba watoto hii Nakuru, anaenda Nairobi, anatafuta kanyumba, anajifisha, anaiba mwingine. Akiona anajulikana, anaenda Kitale, ananunua kamatris, analala, anatafuta kabibi.
Hiyo tabia gani?
Hiyo ni tabia yenye ako nayo.
Hiyo tabia gani?
Hai, haiwezi kuwa hivyo.
Hapana, si watoto wetu.
Leo ni Sunday.
Atolewe leo.
Tukagojea wenye waliletwa usiku kutoka pande ya Naivasha, nasikia wamelilisiwa na wameongea kabisa, missed, yani calls one that something. Ni nini hii wanaongelea wenye walikuja?
Kwani hao ni kina nani?
Sijui. Manaandika statement, mara inasemekana hawana usaidizi, edeni. Wakiandika hawana evidence, edeni. Sasa hata wenye tunagojea kutoka Jabini, wenye wako kwa njia tunagoja, sijui hata hawa wanakuja kufanya nini shwari. Si wataandika warudi. Na hii gaidi ya ukweli iko ndani, tunasubuka aje? Na mwizi wa mtoto ako tu hapa. Sasa mara tunaambiwa mtoto alisafirishwa usiku wa hiyo Thursday, ati hayuko Nakuru, ati hiyo ndio saa yenye hawa walifail, ati maskari walifail hiyo usiku. Na kwa nini walifail? Kwa hivyo tutakuwa mnasaa watoto tumjukuu, tunaenda tunaibiwa, mtu anaenda anakulia pesa juu ya mtoto wako.
Sasa tunaomba tauga nginya ũhoro wa Susan
Hiyo ni nini? Nani? Usiku wa Thursday, hiyo Friday sasa tukitoka, anaitisha pesa, anauliza mama mtoto ati hii biashara unataka biashara, message iko, unataka biashara ama unataka aje na juu mtoto wako analia?
ati ukikuwa ready kwa biashara utuambie.
Ati unataka aje hii biashara, utuambie kama ni biashara ama unataka aje. Asubuhi kuna mtu alijifanya polisi, akapiga simu akasema mkujie mtoto Rongai ati namuweke gari mafuta. Tukamuuliza wewe ni nani? Akajiita na hiyo namba nikaletea OCS. Akasema huko hakuna polisi kama huyo. Ikiangaliwa ni namba za huyu mtu. Juu huyu mtu ako na masimu manamba 6, manamba amejaza, anapiga na hiyo anangoa, anapiga na hiyo anaweka. Sasa hii ni nini? Na unaambiwa ati mtu hachapagwi.
Kwa hivyo akae tu, kama mtoto alikula, akuwe alikula na amenyamaza.
Bado.
Alitumia mama mtoto. Alitumia mama ati unataka biashara ama ni nini unataka juu mtoto wako analia. Ni huyo huyo tu.
Ati hatukuwa ready kwa biashara amwambie.
Ati aseme. Na hii maneno ukiongea hapa unaambiwa ati unatuhohekana huku kwa njia unalete hapa ati ni matuhoho. How? Kwa hivyo sitapata haki ya kajuku kangu kusema ukweli. Si inaonekana hata hawa kesho wataachiliwa. Waambiwe hawana usaidizi. Na mama mwenyewe alisema yeye mwenyewe ndiye alibeba mtoto, alionekana na jamaa wa piki na akakuja akaandika statement. Sasa itapotelea hivyo.
Na search ikasema wako na kipulizi kwa nyumba.
Itapotelea hivyo.
Huyu mama amepatikana hadi na madawa ziko kwa bagi yake.
Huyu mtu madawa hata kuna zingine zinaletwa zenye tulipora kwake leo. Tumetoa madawa. Hii wenyewe na ajue kuna Mungu mbinguni, hata akikana hawezi kana kwa Mungu. Mungu atamfanya vile.
Thirikari nĩ ĩingĩrĩre haha ĩkaria na acio angĩ.
Thirikari ni ingirire.
Ndio maana tuko hapa. Haya, kwa majina naitwa Karo. Mimi ndo msimamizi wa kijiji cha Imperial Gated Community. On Thursday date 11 nilipigiwa simu na the msimamizi wa all the gated community, akaniambia kwa kijiji changu kuna shida, na nikakimbia nikafika huko, nikapata kuna katoto karafiki kangu sana kako very friendly, nikaambiwa kamepotea, na ndo tukaanza upelelezi wetu. Huyu mtoto ako na brother yake, ilikuwa around 6:30, brother yake akatumwa maziwa, nako kakatumwa kwa jirani kachukue kitu, na kakarudi kwa mama yake. Lakini venye kalifika kakaambia mama yake, juu brother yangu hajarudi na bado ni mapema, wacha nicheze kwa gate kidogo kabla afike. Within a very short period brother yake akarudi. Kwenda kufunga gate akaambiwa na babake, usifunge, dada yako ako nje. Then si brother yake akaenda kumtafuta. Kwenda kumtafuta hakupatikana. Akatafuta kwa watoto wote wenye wanachezanga hiyo area, hakupatikana. Tukajaribu kufanya search, tukazunguka kijiji mzima, hapatikani. Lakini kuna mzee alikuwa na, ilikuwa around 6:30. 6:30, 6:45. Ndo tukaanza kutafuta kijiji mzima, ikasemekana kuna mzee alikuwa hapo anapalilia kidogo kidogo. Tukaenda kwa huyo mzee, mke wake akatuambia ako kwaya, mimi ni wa Catholic. Tukafuatilia, tukapigia msimamizi wa kwaya na akatuambia huyo mzee hajafika kanisani. Ndo tukaanza kumtafuta, simu yake kupigwa iko mteja. Mke wake akaanza kufuatiliwa, mara anasema hajui namba, lakini unfortunately alirudi akapelekwa kwa police station akapeana namba. Ye namba yenye alipeana alisema iko mteja, ati simu ya bwanake imezimwa. Sasa we wonder alijua aje simu imezimwa na M-Kopa. Then baadaye tena akarudi akapeana namba nyingine. Alafu kuna mama mwingine, mtu wa pikipiki alisema kuna mama alimuona na alimuona kama alionekana kama amebeba mtoto wakiwa na huyo mzee. Huyo mama akatafutwa pia, yeye ako kwa police station, na huyo ndo amerudi aka confirm akasema kwake kumeendwa search na ikapatikana. So Thursday tulipiga search mpaka around saa 10 ndo huyo mama wakakuja mpaka police station na familia, wanakijiji, tukatulia kidogo. Then Friday mchana tulikuja tukashinda Mwariki Police Station na hakuna process yenye yani matarajio yetu haikukamilika vizuri. Tukarudi tena jana tukapata OCS hakuwa around, hakuangi, I guess hakuangi, sijui hakuangi hiyo siku I guess. Ndo tukaproceed mpaka town, mama mtoto akaproceed mpaka town, lakini kuna wenye walikuwa wameenda Nairobi na ilikuwa imesemekana alikuwa karibu kushikwa, sijui alirudi akapotea wapi, the suspect, the main suspect sasa huyo mwanaume, lakini hakuweza kushikwa. And then leo tumekuja juu tunataka kujua, yes, hawa wanashikwa, tunaona wakipelekwa kuhojiwa, hatupewi majibu, wanasema nini, process yao imefika wapi? Huyo search inaonekana alipotea, bado wanaendelea kumfuata. Hawakujua akipotea juu nikirecord kama DCI obvious, akifuatilia anafaa aone Hii line imesonga hivi, imesonga hivi. Hakuna mtu alikuwa na communicate na mwenye alikuwa ameenda kumshika ajue amesonga songa place fulani. Sasa maswali yetu ni wamefika wapi, wanaendelea juu hatujajua so far.
Tunaambiwa kesi zetu zimepeanwa kwa DCI.
Tunaambiwa kesi imepeanwa kwa DCI, tunangoja.
Sasa DCI si watufuatie story.
Sasa watuambiaje ni wapi wanataka tuwasaidie?
Hizo siku tunaona ni mingi juu mtoto wa 4 years, ukiwa mzazi niambie, mtoto wa 4 years ametoweka Thursday jioni. Whether ni msichana ama ni kijana, mtoto ni mtoto juu siku hizi hata vijana wanasodomiziwa. Mtoto wa 4 years ukiwa mzazi hujui amekula, ameoga, ako na amani, ako na trauma gani, anapitia nini, analala wapi? Unaona? Sasa tunataka kujua wamefikisha wapi, wanafanya nini, so far wamefikisha wapi?
Si kila jioni kutuambia tunafuatilia, tunafuatilia, tuko on process, tuko on process.
Juu kutuambia ati tulieni, tulieni, tuko on process, mumefika wapi?
Kama ingekuwa kitu ingine kama
After mtoto amepotea, mzazi alienda kuripot Rhino Police Post iko Mzee Wanyama, then akapewa OB, lakini hatukuona usaidizi. Lakini Mwariki ndo tulirudi tukapata polisi wenye walitusaidia kushika hao wazazi, hao mama wawili wenye wako ndani na bwana ya mama mmoja mwenye ako ndani.
Leo mko Mwariki, nini mbona mko hapa Mwariki leo?
Tuko hapa juu tunataka kujua majibu. Leo ikiwa siku ya 4 tangu mtoto wetu atoweke, tumekuja hapa Mwariki Police Station ili tupewe updates so far wamepata information gani na gani juu tujaona progress so far.
Sorry na mambo, it's very painful. It's very painful. Let me tell you.
Hatuna maneno mingi sisi. Mtoto aliibiwa, suspect wako ndani wanasema sijui nafuatiliwa. Mtoto ni msichana. Tunakuja police station tunaambiwa
Tunaambiwa je ati tuweze ongea na mahabusu ni nini? We want our baby back. Nothing else. Hatuna mambo mingi. Tunataka mtoto tu.
Patie mzazi.
Nani mzazi?
Akipelekwa kesho kotini mjue hivyo. Imefunikwa yote.
Inafunikwa hiyo story.
Venye wameweka huyo mtu huko ndani, kuna kenye wanafanya. Haki ni mtoto aonekane. Mtoto aonekane. Na huyo mtu
Na huyo mwanamke anatuongelesha ujinga bado.
Ngoja, kutoka Friday, kutoka
Mtoto wetu anakula nini sasa?
Mtoto anakula nini? Siku tatu.
Mtoto wetu siku tatu
Anakula nini huyo mtoto?
Wanatuambia DCI wana investigate. Hakuna kenye DCI wanafanya.
Alafu Sisi ni wamama, sisi ni wazazi.
Hakuna kenye hiyo DCI inafanya. Juu kama ni bangi ingepatikana sasa hii kila mtu angekuwa ameshikwa hapa.